Kwa mara ya kwanza Nandy amefunguka kuhusiana na ujauzito wake. Ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanawishi kusikia kutoka kwake, kwa sababu mengi ambayo yanazungumzwa si kwamba Nandy mwenyewe alijitamkia ama kujitangaza hadharani kwamba yeye ni mjamzito, hapana, ila watu wanahisi kutokana na mabadiliko katika mwili wake, na mara nyingi sana mabadiliko ndo huwa yanasababisha watu tujue kwamba huyu mtu yuko katika hali gani, especially ukiwa na mimba. Ikiwa ndogo basi mtu kuhoji inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wengi inakuwa haionekani, ila baadaye huko mabadiliko yanaanza kutokea, vitu vinaanza kukusaliti, nguo bana, makeup, lakini pia hata pua linakuwa kubwa sometimes, yani mambo mengi sana yanakuwa yanatokea. Sasa Nandy watu wengi sana walikuwa wameshajua kwamba yuko hivyo, kwa sababu hata nguo alishaanza kubadilisha, akawa anavaa manguo makubwa makubwa, akivaa nguo inayombana unaona kabisa kwamba kuna maeneo yanakuwa yani hayako vizuri. Sasa kupitia siku ya jana kwenye press yake ambapo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari kwa kujitambulisha ama kujitangaza rasmi kama yeye ni brand ambassador wa Dream Cosmetic, yani amesaini dili lingine. Katika harakati za kutangaza brand yake mpya hiyo, ameulizwa maswali kadha wa kadha kuhusiana na ndoa yake, lakini pia kuhusiana na ujauzito wake. Design fulani hivi kama amekuwa akijaribu kukwepa kutokuweka wazi kwamba ni mjamzito, lakini ukijaribu kusikiliza kwa makini zaidi maneno yake na ukajumlisha akili yako ya kiutu uzima, utaelewa kabisa kwamba anachokizungumza kinamaanisha hiki, kwamba ni kweli ujauzito upo, ila tu si yani haiwezekani eti mtu akaja akasema yes I am pregnant. Yani ni jambo ambalo watu wengi sana hawalitangazi, ila wanaamini tu kwamba kama ipo basi mtaona. Yes, tumekutana na mastaa kadha wa kadha ambao hawakuja kujitangaza kwamba wana ujauzito. So although sometimes wanaposti picha wakiwa na mimba, kuna wengine hatua zote tunaziona, lakini siku hizi wasanii wamekuwa wanaficha sana. Of course si jambo la kuliweka kihivyo, kwa sababu kila mmoja ana mawazo yake anayokuwazia juu yako. Pengine ukitangaza tu hivyo basi. Kwa Nandy tunamuona tu hivyo, lakini siku ya jana amekuja kuzungumza kuhusiana na hilo, lakini haijatosha. Unakumbuka kuna yule mtu ambaye aliidisi pua ya Nandy. Sasa hilo jambo Nandy limemuumiza kweli kweli. Nimeona pia ameenda hata kwenye Instagram page yake Nandy ameuliza kwa masikitiko, sema jamani, sasa kwani mimi pua langu lina shida gani? Mbona mnakuwa hivyo? Watu wamemiminika kweli kweli kuhusiana na comment, hadi pua langu mimi lina ukubwa gani? Mbona mnakuwa hivyo watu bana? Na hii yote imeanza kwa sababu tu ya yule mtu ambaye aliweza kucomment na kumwambia pua, yani mimba hiyo, na pua nalo linaongezeka. Nandy akamjibu. Sasa hiko kitu kimeendelea kumuumiza mpaka hajatosha, amekuja kwenye Instagram page yake pale kuandika kwani pua lake lina shida gani. Anyway, ngoja ni kuanzie hapa ambapo kwenye interview yake Nandy alizungumza kwa habari ya ujauzito wake. Anakuambia ujauzito ni jambo jema kwa mwanamke ambalo kwa mwanamke yeyote aliyekamilika angependa limpitie. Ko kama mimi ni mjamzito, sidhani kama nitaficha, au kama mjamzito sidhani kama tumbo litajificha. Halafu na vitu vingi vya kufanya, siwezi nikajificha ndani kwa sababu ni mjamzito. Ko mtaona tu. Umeona ile jibu la Nandy? Yaani anakuambia kwamba ujauzito ni jambo jema kwa mwanamke. Anani hakuna mwanamke yeyote ambaye hawishi kuwa mjamzito, ni maombi ya kila mtu. Kwa hiyo anakuambia kama yeye ni mjamzito, sidhani kama kuna jambo ambalo atalificha. Kwa hiyo yeye hatoficha, kwa maana ya kwamba na hata kama akiwa mjamzito hawezi akajificha ndani kwa sababu ana vitu vingi sana vya kufanya. Ukimchukulia kwa mfano Wolper alivyokuwa na stage ama hatua kama hii ya Nandy mimba yake kuanza kuonekana onekana, alijitoa kabisa kwenye mitandao. Yaani kabisa picha hata ambazo alikuwa akiziposti ni za zamani. Baadaye ndo tukaja kusikia kwamba amejifungua, tukamwambia da, hongera kwa usiri. Kuna hata mastaa wake wengine au wasanii wenzake walikuwa hata hawafahamu kuhusiana na jambo hilo, namna ambavyo alivyokuwa msiri. Lakini Nandy anakwambia yeye hatojificha kwa sababu ana mambo mengi ya kufanya. Ni kweli Nandy yani ni mtu ambaye yupo anaendelea na kazi zake. Light kama angekuwa mtu mwingine basi ndo hivyo, sitaki watu wajue, na sasa hivi imeshaanza kuonekana, kwa ngoja nijifungie ndani, kama ni post nitaweka za zamani, kama ni kazi nimestop, sipokei show, sipokei dili lolote lile kwa sasa mpaka pale nitakapojifungua pengine. Lakini tunamuona hata juzi alikuwa zake Uturuki Lile gauni la harusi na Nandy na Billnass akijaribu suti ya harusi. Tulimuona Nandy kuna video clip ambazo zilisambaa hata katika siku ya jana, kwa anamuonyesha namna ambavyo amejaribu ile shela na unaona kabisa tumboni pale mmemsaliti, kwa maana kwamba kibendi. Yes, lakini anakwambia hana haja ya kujificha kwa sababu ana mambo mengi ya kufanya. Kwa ujauzito yeye haumzuii kufunga ndoa, ambayo ndoa hii ni mwezi ujao, wala haimzuii kufanya mziki wake. Wakubwa hapa Hope wameelewa Nandy anamaanisha kitu gani. Yeye kuwa mjamzito haimzuii wala hawezi kujificha. Kwa hiyo tutaona tu huko kunapoelekea. Lakini kuna kitu kingine pia ambacho amekizungumza na kwambia yeye yalikuwa ni maombi yake tangu awe msichana kwamba aweze kubeba ujauzito. Kwa hiyo kwa sababu kushika mimba si swala dogo. Kwa hiyo Mungu akijalia, akinipatia nitashukuru. Kwa hapa amezungumza Zifu hayuko na ujauzito. Sijui umemuelewa Nandy. Anakwambia yeye maombi kuhusiana na ujauzito nini alikuwa anaomba tangu alivyoingia usichana wake, kwamba ana wish one day aweze kuwa mjamzito. Kwa anakwambia kama maombi yake yatajibiwa na kama akipata basi atashukuru. Kwa amejichukulia kama sasa hivi hivi hana kabisa. Lakini kwenye maneno yake ya kwanza anakwambia hana haja ya kujificha. Kwa kama ni mjamzito tutajua, ila hajakiri kwamba ndiye mjamzito ama siye. Hili ni swala gumu sana. Yaani kwamba mtu kujitaja yes hivyo, acha vitu vionekane. Kwa Nandy anaishi hivyo, watu wazima washaelewa kwamba yes yeye ni hivyo yani. Okay, ukienda kwenye Instagram page yake pia kuna hii post hapa ambayo ameiweka Nandy. Amedisi kuhusiana na pua lake. Yaani wale watu ambao wanamdisi kuhusiana na pua lake. Kwa hiyo hapa pia amewazungumzia, amwambia jamani, hii pua yangu kwani ina ukubwa gani? Unafahamu ni aina ya mabadiliko ambayo yanamtokea mtu mwingine, pua zinakuwa zinatanuka, zinakuwa kubwa. Na hata siku ya jana kuna habari ambayo Hope ulisikiliza namna ambavyo kuna ushabiki alimwambia kuhusiana na pua. Nandy akamwambia usilazimishe kujua usichojua na wewe. Pua kama hilo kubwa nilikuwa napumuaje kwa udogo wa pua iliyopita? Unaona? Kwa hiyo kumbe lile kitu kilikuwa kinamuuma, kaja na hii issue nyingine hapa. Akasema jamani, hii pua kwani ina ukubwa gani? Mbona mko hivyo? Watu waka comment pale, akamwambia bana, sisi tunaelewa. Wewe anasema achana nao, ila uso umenenepa sana, sema umeuficha na makeup. Wakubwa anaelewa, tunakuambia kila la kheri mwaya. Kwa hiyo mabadiliko yake hata kama ni pua, hata kama ni nini hivyo, japokuwa anasema ina ukubwa gani kwake pengine haoni, lakini wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba bana, sisi huko kote tumepitia na tunajua kabisa. Wengine wanakuambia hiyo ni dalili ya mtoto wa kiume. Jamani, huyu ni Nandy amekuja kuzungumza kuhusiana na huo ujauzito wake, na anakuambia kwamba kama ipo ipo tu na tutajua, haina haja ya yeye kujificha. Kwa hiyo tusitazamie ama tusitarajie kwamba Nandy atajificha, ataficha ujauzito wake kwa sababu ana mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hapo ni moja kwa moja kwamba ametujibu kwamba yes, yani kipo iko kitu, na usitegemee kwamba atalala, yeye mambo yake yataendelea, ila kitaonekana chenyewe. Kwa hapo utajua wewe kipo ama kipo, ila anakwambia itaonekana tu yenyewe siku itakapofika, na hana haja pia ya kuficha chochote. Anyway, huyu ni Nandy, yuko tofauti kabisa na mastaa wengine waliopita kama Lulu, kama nani. Lulu sometimes ulikuwa tunamuona akienda kwenye madili kadha wa kadha, kama kuna ile issue ya ilikuwa ni ya nini? Ni ya Tecno, kwa sababu yeye ni brand ambassador wa Tecno. Lakini kila alienda unamuona kabisa amechoka, anajitahidi kweli kweli kuficha tumbo analikuna, tena ilikuwa ni siku, yani kwenye miezi ya mwishoni mwishoni. Lakini ndio hivyo, kwa hata siku moja kuja na kusema I am pregnant, ila watu walikuwa kutokana na kumuona vile naye hakupumzika, mambo yake alikuwa anaendelea kuyafanya, sema sio kwa kujionyesha yeye, ila watu, yeye alikuwa akipiga picha, anakuwa na picha anapiga ya medium ama close up ile ya kama passport, na maana huku chini ili asionekane. Na hata Nandy pia imekuwa ndo mitindo yake sasa hivi, yani huku chini ni mtu ambaye hataki kabisa kupiga picha full, yani anajionyesha tu maeneo fulani ambayo hawezi ukamgundua. Lakini ndo hivyo, uso umenenepa kweli kweli na pua ndo hilo linaendelea kudiskasiwa. Achilia comment yako hapo. Je, nawe mtu mzima umeelewa kwamba Nandy yupo katika hali gani sasa hivi, ama unafikiria kwamba ni labda kuridhika tu na kunenepa? Achilia comment.